Naitwa Anderson. Shida nilikuwa naumwa na kichwa, nikapigwa na stroke. Nikapigwa na stroke ya mwili mzima.
Pigwa na stroke.
Ukanihudumia kwa maombi, nilikuwa ward wiki 2.
Nilikuhudumia ukiwa kwa hospitali kwa simu.
Yeah.
Umepigwa na stroke.
Yeah. Nilikuwa na clot kwa kichwa. Sasa nilikuwa naumwa na kichwa for the 1 week. Ndio mama akakupigia simu ukanihudumia.
Nikakuhudumia kwa simu ukiwa kwa hospitali na ukatoka, mwili ukafunguka.
Yeah. Yeah,
Jamani, tumpe Bwana makofi katika jina la Yesu. Ulikuwa umepigwa na stroke mwili mzima,
Nilikuwa siwezi tembea, fanya kitu yote siwezi fanya.
lakini maombi ya simu sasa unatembea.
Yeah.
Hebu tembea, watakatifu wana kile Mungu ametenda. Tembea.
Kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu
Tembea.
Kumbe.
unatisha hivi, Yesu, Yesu, kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu, kumbe unatisha hivi, Yesu, kumbe una nguvu hivi, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu unayeponya, kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu, Yesu, Yesu.
Tembea. Tembea brother. Mpaka kutoa sauti jamani. Patia Bwana makofi jamani. Daktari alisema uko damu imeganda kwa kichwa.
Yeah. Ilikuwa imeganda hapa.
Ilikuwa imeganda.
Huku nyuma.
Uko na hizo picha za x-ray.
Siko nyumbani.
Mama ako wapi? Ah, mama karibu sana mama. Kijana wako. Wewe ulinipigia simu.
Mimi nikupigia simu maana hapa alitoka hapa Kamrapunda. Alitoka hapa Kamrapunda akiwa hajijui maana paralysis upande mmoja. Alafu Monday akapelekwa huko Moi akalazwa pale. Sasa hiyo Monday alikuwa hajiwezi kabisa chochote. Hiyo Monday, Tuesday, Wednesday, nafikiri Tuesday nikakupigia simu. Nilipokupigia simu ukaniambia peleka simu kwa mtoto, mshikilie kichwa na tuombe.
Tuombe.
Alafu nikakwambia, ukaniambia niweke labdi kwa sikio lake.
Yes.
Ukamhudumia pastor, ukamhudumia na si saa hiyo hiyo ulipotoka nyumbani nilienda kalala kwa wifi. Usiku wake napigiwa na mwenye alilala naye, ameanza alikuwa anamhudumia, anamguza.
Mgonjwa mwenzake Uyira anamuuguza.
Akanipigia akaniambia mtoto ameanza kutembea.
Ah.
Anderson anatembea, anaenda chooni mwenyewe, anaoga mwenyewe.
Kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu, sote na tuimbe, kumbe unatisha hivi, wewe Yesu, kumbe una nguvu hivi, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu, sote na tuimbe, kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu, tukiomba unaponya hivi, tukiomba unaponya haraka, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu, kanisa tuimbe, kumbe oh, kumbe una nguvu hivi, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu.
Patia Bwana makofi. Oh, mpaka mama analia jamani. Oh. Umepona my brother. Machozi yako ni ya haki. Do Deliverance. Power. Laza, laza. Yaani kama watu waniamini, waamini kile Mungu anafanya. Kwa simu, daktari ni watu wamesomea, akili ni Mungu amewapa. Na wamedhibitisha damu imefanya nini? Imeganda, lakini Mungu akamuoperate. Baada ya maombi ya simu anaamka anatembea. Huyo Mungu amshe baraka zako leo. Nimetangaza ufanyike mhubiri. Ufanyike mhubiri, uombee watu, ukaponye wagonjwa, uwe pastor, uwe mchungaji. Nimepanda kipawa cha mahubiri ndani yako. Uhubiri, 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 uhubiri kama jinsi Roho wa Bwana atakavyokujalia katika jina la Yesu. Amka chini. Yes ma'am. Amepona. Machozi yako ni ya furaha. Usione makosa kulia. Kuna watu walilia kwa Biblia. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba apate wapi wanawake wanajua kuomba na wanatokwa na machozi. Mungu anauliza, anatafuta wanawake wanaoomba wanalia machozi, waombe kwa ajili ya taifa, si wanaume, wanawake.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Wanawake.
Nashukuru sana. Sikujua mtoto wangu kama atatembea. Sikujua mtoto wangu ataoga mwenyewe. Sikujua mtoto wangu atakula mwenyewe.
Unetuangalia ukiwa kwa Facebook, ukiwa kwa YouTube.
Alikuwa anaoshwa, alikuwa na chooni hawezi kwenda mwenyewe, anatembea upande mmoja, lakini nashukuru kwa siku moja tu nilimpigia simu.
Yuko Mungu mbinguni wapendwa.
Asante.
Sawa. Umetosha. Nenda mkamtumikie Bwana. Kaketi. Kaketi. Kila shida hata ulipanga kuniambia imemalizwa. Kaketi. Kaketi.